Naitwa Teopista Shayo, mimi ni site supervisor wa mradi wa ETDCO ambao tunafanya hapa STAMIGOLD. Tunafanya shughuli za ujenzi wa substation pamoja na control building. Tunajenga substation fence pamoja na plinth kwa ajili ya kuweka transformer za aina mbalimbali, ziko za 10 MVA na 2.5 MVA. Lakini mbele yetu tunajenga jengo la control building kwa ajili ya kurekebisha mitambo ya umeme. Mbele yetu mnaliona ni msingi wa control building ambao utatumika kwa ajili ya kurekebisha umeme na unaotoka kwenye substation. Hapa mnaona kwamba kuna cable trench kwa ajili ya cables zitakazotoka kwenye transformer za nje kule kwenye substation kuja kwenye transformer za ndani. Kwa hiyo hapa ujenzi unaendelea na kazi yetu hasa ni kumaliza hili jengo la control building kwa ajili ya kuwezesha umeme kuweza kuingia hapa STAMIGOLD. Na kwa kule mbele kule utaona hii trench inaendelea ni kwa ajili ya kwenda mpaka kule kwenye transformer za 2.5 MVA ambazo zitaingia kwa ajili baada ya kupoozwa umeme kupoozwa unaingia kule na kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo bado kazi inaendelea, tunasubiri matransformer yaje kwa ajili ya kuyaweka pale kwenye substation. Mradi ambao ulitakiwa huo umemalizika mapema, lakini kulingana na hali halisi ya jinsi ya uagizaji wa material na COVID iliingia katikati, ulitakiwa umalizike mwaka jana, lakini sasa hivi tunategemea tumalize mwezi wa 5 mwaka huu. Eneo hili hapa ni kwa ajili ya kuweka transformer za 2.5 MVA. Hapa tumeshamaliza ujenzi wote wa kujenga plinth kwa ajili ya misingi yote kwa ajili ya kuweka transformer. Tumeshaweka fence. Hapa tunasubiria tu transformer zitakapokuja ziwekwe kwa ajili ya kuanza kufanywa testing na shughuli nyingine za umeme. Hapa ni eneo la substation ambapo zitakaa transformer mbili kubwa za 10 MVA. Moja itakaa pale na nyingine itakaa hapa, pamoja na fence yake na sehemu ya gantry, ambapo umeme utatoka pale utaingia kwenye gantry, alafu utaingia kwenye hizi transformer mbili, alafu baadaye utatembea kwenye cable trench, utaingia ndani kule kwenye control building ambako tumeikuta kule mwanzo. Baada ya kutoka kwenye control building ndio utaenda kwenye zile transformer ndogo ambazo tumeshaziona tangu mwanzo. Kwa hiyo hapa kazi imebaki ni kazi ya kutengeneza misingi ya gantry ambayo bado tunaendelea nayo na kuweka mifuniko kwa ajili ya cable trench, iwe kazi iwe imekamilika. Tunachongojea sasa hivi ni transformer za 10 MVA zifike na ziko kwenye FIT. Nategemea mwishoni mwa mwezi huu zitakuwa zimeshafika kwa ajili ya kuendelea na kuunganisha umeme pamoja na kuzitesti na kumalizia kazi yote ambayo tumepewa hapa. Na mnayoiona hapa katikati ni firewall ambayo inasaidia kuseparate, kutenganisha matransformer haya mawili. Ikitokea kama kutatokea moto au kutatokea tatizo lolote isiambukizane. Kwa hiyo ni ukuta wa kutenganisha, tunauita firewall, ni ukuta wa kutenganisha transformer hili na hili hapa.